Hapa kijijini kuna huyu mchizi amejitoa kweli kweli kwa sababu ya huyu bidada, maana anampenda kinoma noma yani. Lakini huyu bidada amemzungusha kweli kweli kiasi kwamba mpaka leo hii mwamba anajitoa, hajawahi kupewa majibu sahihi. Mwisho wa siku nini kinamkuta? Bidada anamkataa, anamwacha solemba, anaenda kuolewa na huyu mshikaji mwingine kabisa. Sasa kabla tujaendelea, nipende kukukumbusha wewe ambaye mara yako ya kwanza unatembea chaneli yetu, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare. Bofya alama kengele ili uwe wa kwanza kutazama kila kazi kali pale tunapoziachia. Picha letu linaanza siku ya leo, tunakutana na mchizi mmoja hapa akiwa amebeba dumu mkononi, anaenda zake kuchota maji. Huyu mwamba anaitwa Tunde. Sasa kipindi anaenda kuchota maji, akakutana na wachizi wawili hapa. Hawa wachizi wakabaki wanamshangaa. Hivi inawezekana vipi kabisa mwanaume uliokamilika unashindwa kwenda kufanya shughuli za msingi, unaenda kumchotea mwanamke maji? Tena sio demu wako na hata hatambui kama unampenda wala nini. Huyu mchizi yuko sawa kweli? Mwamba akamwambia huyu mchizi ni ubwege tu unamsumbua. After hapo nini wakatemana naye. Basi bana, mchizi baada ya kutoka kuchota maji akiwa anarejea nyumbani, akapishana na mademu wawili hapa, wakamsalimia pale na nini. After hapo nao akawa anamteta. Huyu mmoja akamwambia mwenzake kwamba mimi pia natamani kuwa na mwanaume kama huyu, wa kunijali, kunithamini, kunichotea maji na mwenye mapenzi ya kweli. Basi kila mtu akafurahia kweli kweli jinsi ambavyo Tunde anafanya kwa mtu anayempenda. Basi mchizi alipofika hapa nyumbani akakuta bidada naye ndo anaamka pale. Kabidada kakafurahi kweli kweli na kakamshukuru, kakamwambia kwamba hivi wewe umeamka saa ngapi? Mchizi akamwambia usijali kuhusu hilo. Dada akamwambia kwamba nikulipe pesa kiasi gani? Mwamba akamwambia bana usijali kuhusu hilo bana. Sasa huyu bidada anaitwa Ajoke. Kipindi anaendelea kuzungumza hapa, mama yake na Ajoke naye ndo akawa anatoka. Basi mchizi kabidi kumsalimia huyu bi mkubwa. Bi mkubwa naye anampenda kweli kweli huyu mchizi. Akamwambia kwamba Tunde, unamdekeza kweli kweli Ajoke, kiasi kwamba huyu mtoto sasa hivi hafanyi kazi kabisa hapa nyumbani, na isitoshe ni mtoto wa kike. Sidhani kama ni sawa kabisa. Ajoke akamwambia kwamba mama, mara ya mwisho hata ndani umefagia lini? Sikiliza nikwambie kitu mwanangu. Mpatie huyo Ajoke huo mfagio. Ajoke, chukua mfagio wengine ndani ukafanye usafi. Sitaki kabisa upumbavu. Mwanangu, mpatie huo ufagio, uwahi kazini babangu. Mchizi akamwambia mama, usijali kuhusu hilo. Ajoke akamwambia mama yake kwamba anajisikia vibaya na kichwa kinamuuma kweli kweli yani. Ajoke, wewe ni mtoto wa kike, acha uvivu kabisa. Chukua ufagio wengine ndani ufanye usafi. Mchizi akamwambia mama, usijali, si unajua tena Ajoke anaumwa, nitamsaidia kila kitu. Basi mchizi baada ya kumaliza kumsaidia mtu anayempenda, ndio huyo hapa anajiandaa ili ende zake jobu. Huyu mwamba ni mwalimu na anafundisha katika sekondari moja hapa kijijini. Sasa upande wa pili huko shuleni tunaona mwalimu mkuu akiwa na kikao na walimu wenzake hapa, na mchizi mpaka muda huu bado hajafika. Sasa mwalimu mkuu anawaambia walimu kwamba leo kutakuwa kuna ugeni wa wazazi hapa shuleni, hivyo kila mwalimu inampasa awe makini na awe darasani kwa wakati. Basi hao walimu wakawa wamemuelewa huyu mwalimu mkuu. Basi bana, akiwa anataka kuwaruhusu ili wakaendelea na majukumu yao, mchizi naye ndo huyo hapa anaingia ofisini hapa. Kikao kimeisha, yeye ndo anafika. Mwalimu mkuu ikabidi kumind kweli kweli na kumwambia mchizi kwamba yeye ni muda yeye ndo anakuja shuleni. Kweli? Akamwambia kwamba leo nakupa onyo la mwisho. Endapo ukirudia nitakufukuza kazi. Yaani nitakuandikia kabisa barua ya kukusimamisha kazi. Mchizi ikabidi aombe misamaha kama yote na kutoa sababu nyingi za uongo. Sasa akiwa anatoka ofisini, Tunde na rafiki yake anaitwa Ayo, ni mwalimu mwenzake hapa shuleni. Ayo ikabidi kumuuliza Tunde, hivi imekuwaje mpaka unachelewa kwenye kikao rafiki yangu? Na ingali kabisa hiki kikao kilitangazwa siku 3 zilizopita. Mchizi akamwambia kwamba nilichelewa sababu nilipita nyumbani kwa kina Ajoke, sababu Ajoke kichwa kinamuuma. Hivyo nilienda kwa ajili ya kumsaidia kazi na ndio maana nimechelewa. Sasa Ayo akamwambia Tunde, hivi uko sawa kweli rafiki yangu? Yaani unaweka kibarua chako laani sababu ya mapenzi? Sikiza nikwambie kitu. Angalia sana, unaweza ukayakosa mapenzi na ukaikosa kazi na ukajikuta unajutia kweli kweli yani. Basi mchizi kwani anaelewa, akamwambia rafiki yake kwamba sijali kuhusu hilo. Sasa leo mida fulani hivi ya jioni jioni, mchizi akiwa ameshatoka zake jobu, akaja moja kwa moja mpaka huko shambani kwa kina Ajoke. Akamkuta bidada anaendelea kupambana pale na kazi za shambani hapa. Mchizi alipofika akadai kumsaidia pale. Bidada akamwambia acha tu, najua umechoka na umetoka kazini sasa hivi, pumzika tu. Mwamba akamwambia Ajoke, usijali kuhusu hilo, mimi ni wa kiume bana, na tangu lini mwanaume akachoka? Mimi bado nguvu zipo, acha nikusaidie tu. Basi mwamba akang'ang'ania pale, ikabidi amsaidie Ajoke. Basi bana, baada ya kumaliza, mchizi akamwambia Ajoke kwamba najua umechoka, naomba nikubebe. Bidada akakubali pale, mchizi akambeba. Sasa akiwa anatembea kurudi nyumbani huku, wakawa wanapishana na watu. Watu wakawa wanabaki wanashangaa, jamani, hata kama nikupenda, mchizi mbona kapenda kiboya hivi? Lakini mchizi anaelewa, Ndio kwanza yuko bize kambeba mtoto mzuri mgongoni, au wanasepa zao kurudi home. Basi mchizi aishi hapo. Akishafika nyumbani anamwambia mtoto mzuri apumzike, anamwandalia msosi pale, yani bidada anazidi kuenjoy siku hadi siku ukaribu wa huyu mchizi. Baada ya hapo na nini, mwamba ndo huyo hapa akawa anarejea nyumbani kwake na bidada akawa anamsindikiza. Sasa bidada akiwa anamsindikiza hapa, walipofika hapa ndipo tunagundua kwamba kumbe mchizi tayari ashaga mtongoza Ajoke, ila mpaka hapa anapambania tu jibu lake. Ikabidi leo kumuuliza Ajoke, miezi 6 sasa imepita na mpaka leo hujanipa jibu langu, hebu niambie nitasubiri mpaka lini mama yangu? Dada akamwambia kwamba mpaka sasa hivi sina jibu sahihi la kukupatia, ila nikuombe kitu, kama utojali niongeze muda niendelee kufikiria zaidi. Mchizi ikabidi kuuliza, kwa hiyo unafikiria nikuongeze muda kiasi gani? Mi nafikiria mwezi au miezi 2, ikiwezekana hata mwaka. Mchizi akachoka. Mwaka tena jamani, miezi 6 nimevumilia, sasa hivi tena mpaka mwaka? Yes of course, sababu jibu lako linahitaji kufikiria zaidi na zaidi. Hivyo mimi nakuomba vumilia tu kwa hicho nilichokuambia. Basi mshikaji ikabidi aendelee kupiga moyo konde, maana mzigo anautaka, hana namna. Basi bana, mchizi alivyotoka hapo akaja moja kwa moja kwa mshikaji wake huku Ayo na akamuelezea kila kitu. Ayo akamwambia mchizi wake kwamba rafiki yangu, funguka kiakili basi, hivyo inaonyesha kabisa huyu mwanamke hakutaki, kwa nini unalazimisha? Achana naye. Inamaanisha kwamba anashindwa kukueleza kwamba hakupendi, na ndio maana mpaka leo anakuwa na ukakasi kukupa jibu. Mwamba akamwambia hapana, mimi naamini kabisa ananipenda na naamini ipo siku atanipa jibu zuri tu. Basi bana, rafiki yake ikabidi kumkaushia baada ya kuona rafiki yake hataki kabisa kumuelewa kwa kile kitu anachomshauri. Siku iliyofuata bidada akawa amekuja na mchizi hapa gengeni. Sasa bidada alikuwa amekuja kununua karanga, lakini karanga amekuta zina bei ghali kweli kweli yani. Akawa anajaribu kumbembeleza huyu muuzaji ampunguzie walau kidogo tu, lakini huyu muuzaji naye alikataa kata kata. Mchizi akaona sio kesi, akamwambia usijali, hicho kiasi kilichopungua nitakiongezea mimi. Basi akawa ameongezea hiyo pesa. Lakini baada ya hapo mafuta naye akawa anahitaji kuchukua, lakini haya mafuta pia yana bei ghali kweli kweli yani, yana bei ghali kweli kweli yani. Sasa bidada akamwambia mchizi kwamba mafuta itabidi tukanunue sehemu nyingine, maana huyu bidada ana bei kweli kweli yani. Sasa akiwa anageuka ili wasepe, mara ghafla Ajoke akagongana na huyu mchizi hapa. Huyu mchizi anaitwa Chris. Sasa huyu mchizi bana akajikuta anamtazama kweli kweli Ajoke, na Ajoke naye akamtazama kweli kweli huyu mchizi, kiasi kwamba kuna vitu kama vikawa vimevutana hivi. Sasa mshikaji akawa ameshtukia hii game hapa, ikabidi amtoe mkono huyu Chris. After hapo nini, akamchukua Ajoke ili wasepe zao, lakini Ajoke kawa bado anamtazama kweli kweli Chris, yani inamaanisha amemuelewa kinoma noma yani. Sasa akiwa ametoka gengeni, tunaona akiwa amesharejea nyumbani hapa, mchizi anaongea na mama yake Ajoke, lakini Ajoke ana mawazo kweli kweli yani anamfikiria Chris tu, kiasi kwamba mchizi kipindi anataka kusepa ikabidi amuite kwanza pale ili amuage, lakini bidada yuko mbali kweli kweli kimawazo, ikabidi kumuita Ajoke. Ajoke ndo akashtuka, mnaniita? Bi mkubwa akasema kwamba yeye ni mtoto wangu, sijui ana shida gani na sijui anawaza nini, yaani kiasi kwamba mwenzako anakuaga wewe uko mbali kimawazo. Basi bidada ikabidi kumwambia naomba mnisamee. Basi mchizi akamwambia kwamba usijali, mimi nilikuwa nakuaga, nataka nisepe, hivyo nakuomba unisindikize angalau kidogo tu. Basi bidada ikabidi kumsindikiza pale mchizi. Lakini kipindi wanasepa, mama yake na Ajoke akanafurahi kweli kweli kumuona binti yake anaongozana na kijana mzuri kama huyu mchizi hapa, na anatamani siku moja amuone huyu mwamba anamuoa binti yake. Upande wa pili huko shuleni tuna mwalimu mkuu akiwa amemuita huyu mwalimu Ayo. Huyu Ayo ni mwalimu mzuri kweli kweli wa hesabu. Sasa mwalimu mkuu akamwambia Ayo kwamba kuna shule moja ipo mjini na hii shule inaongozwa na rafiki yangu, ila ana changamoto ya mwalimu wa hesabu, hivyo ameniomba nimtafutie mwalimu wa hesabu, na mimi nimeona kabisa wewe ndo mwalimu sahihi ambaye unaweza kwenda kufundisha katika ile shule, maana ninakujua vizuri. Hivyo nikuombe kitu rafiki yangu, kwenye ile shule utalipwa pesa nzuri sana, yani ni mara mbili ya mshahara unaolipwa hapa. After hapo nini, kuhusu makazi, vyakula na kila kitu atakushughulikia tena bure kabisa kwa kipindi hichi ambacho utaenda kuanza kazi. Lakini hayo akamwambia mwalimu mkuu kwamba mimi sidhani kama hii ni ofa nzuri kwangu, maana mimi bado nina malengo kweli kweli na hichi kijiji. Si mwalimu mkuu akamwambia kwamba nikuombe kitu, fikiria afu utakuja unipe majibu, maana najua nimekushtukiza, hivyo mimi nikuombe Fikiria kwa umakini zaidi, ukipata jibu sahihi utakuja unione. Upande wa pili huku napo tunamuona bidada naye akiwa anaendelea na harakati zake za ususi. Huyu bidada ni msusi mzuri kweli kweli yani. Na hapa alikuwa anamaliza kumsuka rafiki yake anaitwa Titi. Sasa akiwa hapa mara ghafla Chris huyu hapo naye akawa amefika mahali hapa. Ana ndinga moja kali kweli kweli yani. Sasa bidada akashangaa kumuona Chris hapa. Sasa Titi akamwambia kwamba huyu ni kaka yangu, anaishi mjini lakini pia ni injinia. Sasa bidada alivyosikia hizi taarifa akajikuta amedata zaidi na zaidi, maana huyu mwamba alimpenda kinoma noma siku ya kwanza alipokutana naye gengeni. Basi mchizi alipofika hapa ikabidi kuwasalimia. Baada ya kuwasalimia pale na nini, akafurahi kweli kweli kufahamiana na bidada. After hapo kama itoshi, Chris ikabidi kumwomba mtoto mzuri namba, na bidada hakuchelewa kutoa namba, maana yeye mwenyewe anamuelewa kinoma noma huyu Chris. Simida baadaye bidada alikuwa amekaa na mchizi hapa. Basi mchizi akawa anaongea maneno fulani hivi mazuri ya kimahaba zaidi, imradi tu yamkolee mtoto mzuri, mwisho wa siku ampe jibu zuri. Lakini mchizi akajikuta anaongea peke yake tu, maana mtoto mzuri anamuwaza Chris tu, yani mawazo yake yako mbali kweli kweli yani. Mida baadaye baadaye, mida fulani hivi ya night, bidada akawa amechanganyikiwa. Mbona Chris amechukua namba zangu lakini mpaka sasa hivi hajanitafuta? Jamani, hapana, hangaika pale kweli kweli yani, imradi tu Chris ampigie moyo wake usuhuzike. Basi bidada alisubiri kweli kweli mpaka akakata tamaa, na kinachomuumiza zaidi ya kuchukua namba ya mchizi. Mchizi ndo alichukua namba yake, hivyo alitamani mchizi amtafute ili awe na namba yake. Sasa alijikuta amesubiri akachoka, akarudi ndani. Akiwa amelala hapa, mara ghafla simu ikaita. Bidada akakurupuka kweli kweli yani, na akaamini kabisa huyu atakuwa Chris tu, lakini kupokea akakuta ni namba nyingine kabisa iliyompigia. Sasa leo kumekucha asubuhi na mapema, bidada akiwa ndani akasikia honi, akatoka chapchapu nje, akaamini kabisa huyu atakuwa Chris. Alipofika hapa nje akagundua kuwa Chris bana ni mtu tu akawa anapita zake barabarani huko, akawa anajipigia mioni. Sasa bidada akajikuta anaishiwa pozi pale na kujifikiria kwamba au mimi ni mbaya sana nini? Inawezekana vipi kwa uzuri nilionao mpaka sasa hivi Chris hajanitafuta? Sasa akiwa anafikiria hapa nje, mara ghafla akasikia kuna kitu kimedondoka ndani kwa kishindo sana, ikabidi akimbie chapu. Kuingia huku ndani akakuta ni mama yake ndo amedondoka chini. Ikabidi apige kelele pale na kuomba msaada majirani ili wamsaidie, lakini hakuna mtu aliyokuja. Sasa baada ya muda mfupi kupita, tunaona mchizi akiwa zake hapa kazini na yuko na rafiki yake Ayo. Wakiwa wanapiga stori hapa, mara ghafla simu yake ikaita. Kupokea ni bidada, anamwambia kwamba mama yake amezidiwa, hivyo amewaishwa hospitali. Mchizi ikabidi kumwaga rafiki yake na kumwambia kwamba tafadhali nakuomba nishikie vipindi vyangu walau mara moja tu, natoka nenda hospitali na wahi kurudi. Umenielewa rafiki yangu? Hasa mchizi akamwambia tunde tunde, lakini mchizi hakutaka kabisa kumsikiliza rafiki yake. Ikabidi kutoka chapchapu na kuwahi hospitali huko. Alipofika huko hospital akamkuta kweli bi mkubwa hali yake sio nzuri kabisa, bado amepoteza fahamu. Mchizi ikabidi kuuliza, kwani madaktari wamekwambia ni shida gani inamsumbua? Bidada akamwambia kwamba tatizo linalomsumbua mama ni pressure. Basi mchizi ikabidi kumwambia bidada kwamba usijali, kila kitu kitakaa sawa. Bidada ikabidi kumshukuru kweli kweli mchizi, sababu ameacha kazi zake, amekuja kuungana naye ili kuhakikisha mama yake anarejea kwenye hali yake ilivyokuwa hapo awali. Basi mchizi akamwambia usijali kuhusu hilo, nikuombe kitu, rudi nyumbani ukapumzike na hakikisha umemwandalia chakula mama, after hapo nini baadaye uwahi kumletea. Bidada ikabidi kutoka na kurejea nyumbani. Sasa akiwa barabarani huku anarejea nyumbani, mara ghafla akashangaa kuna ndinga imepaki hapa pembeni yake. Kucheki vizuri ni Chris. Bidada alifurahi kweli kweli yani, na hakuamini kabisa kama angekutana na Chris muda huu. Basi Chris kabidi kumsalimia pale na kumuuliza anatoka wapi. Bidada ikabidi kumuelezea kila kitu kwamba anatoka hospitali na mama yake hali yake sio nzuri. Basi Chris kabidi kumuuliza bidada kwamba vipi, kuna msaada wote ule ambao unahitajika ili nikusaidie? Bidada akamwambia hapana, kila kitu kiko fresh. Bidada ikabidi kumuuliza, mbona ulichukua namba yangu na hujawahi kunipigia mpaka leo? Chizi akamwambia inabidi unisamehe tu bure kwa sababu namba yako nilisahau kuisave na niliporudi mjini nilikuwa busy kweli kweli, yani kiasi kwamba sikukumbuka tena hilo swala, na ndio maana nilipokutana na wewe tena hapa nimefurahi kweli kweli yani. Hivyo nikuombe kitu kimoja, kama utojali ingia kwenye gari ili nikudrop nyumbani kwenu. Bidada akafurahi kinoma noma, akaona okay, sio mbaya, nafasi tena nzuri ndio hii hapa tena nimeipata. Basi akawahi chapu kwenye ndinga, Chizi akambeba akamdrop mpaka nyumbani kwao. Upande wa pili huku mchizi alibaki hospitali kwa ajili ya kumwangalia bi mkubwa. Sasa time imeenda kwelikweli, yani kiasi kwamba mpaka yeye amepitiwa na usingizi, na kabidada ndo aka hapa kanakuja wangu wangu, ah, samani nimechelewa sana eh. Basi haikuchukua time sana, bi mkubwa akawa amezinduka Na mchizi akawa anapambana kumpatia chakula pale, na bi mkubwa akawa anajitahidi walau kula kidogo kidogo ili hali yake likavi kama ilivyokuwa. Basi bi mkubwa akazidi kumpenda kweli kweli Tunde. Baada ya siku kadhaa kupita, bi mkubwa hali yake katengemaa, mchizi ndio huyo hapa, wakawa wamemrejesha nyumbani. Walivyofika hapa, bi mkubwa ikabidi kumshukuru kweli kweli mchizi na kumwambia kwamba ana moyo safi na aendelee kuwa na moyo huo huo. Basi mshikaji ikabidi kumwambia bi mkubwa asijali kwa sababu yeye ni mtoto wake na yupo kwa ajili yake. Baada ya hapo mchizi akaaga, akawa amejisepea zake. Baada ya kusepa tu, bi mkubwa ikabidi kumwambia binti yake kwamba huyu ndo mwanaume sahihi wa kukuoa, maana yuko vizuri sana, ana ukarimu na ana moyo wa upendo kweli kweli yani. Lakini haya maneno yakawa yanamkera kweli kweli bidada, maana yeye ana mtu anayempenda, afu bi mkubwa anamwambia masuala ya Tunde, ni mtu asiyemuelewa kabisa kwenye moyo wake. Siku iliyofuata tunaona mchizi huyu hapa yuko na Ayo. Hapa anamshukuru rafiki yake kwa namna alivyomsaidia kwa kipindi ambacho hakuwepo hapa shuleni. Ila Ayo akamwambia, rafiki yangu, mimi nakuona unateseka na kuhangaika tu. Angalia, unampambania mama wa mtu asiyojali hisia zako. Miezi 6 ameshindwa kukupa jibu sahihi. Hata kwa kipindi hiki kigumu ambacho mama yake alikuwa na changamoto, napo pia ameshindwa kukupa jibu sahihi. Tazama, unapoteza muda rafiki yangu. Achana na huyu binti. Chiza akamwambia, usijali bana, hilo swala niachie mimi tu. Mimi naamini kabisa ananipenda na siku sio nyingi anakwenda kunipa jibu zuri. Basi rafiki yake ikabidi kupiga kimya, maana kila siku anazidi kumshauri rafiki yake, lakini mchizi amekuwa mgumu kumuelewa. Leo mida fulani ya jioni jioni, Chris akawa amekuja nyumbani hapa kwa bi mkubwa, ameleta vizawadi kama vyote. Lakini bi mkubwa akamwambia Chris kwamba hahitaji zawadi, maana utu na wema anomfanyia Tunde unamtosha kabisa. Basi bana, hichi kitu kilimuumiza kweli kweli Chris. Kipindi wanatoka nje, bidada ikabidi kumuomba misamaha kama yote Chris na kumwambia kwamba asijali juu ya yale maneno ambayo mama yake ameyatamka, maana bi mkubwa umri umeenda, hivyo amchukulie poa tu. Mwamba akamwambia kwamba usijali, kwa nadhani nimemind basi nimechukulia tu poa maneno ambayo mama mkwe wangu ameyatamka. Bidada akashtuka kusikia hivi, unasema mama mkwe wako inamaanisha nini? Chizi akamwambia kwamba mimi nakupenda sana na niko tayari kukuoa ili uwe mke wangu wa maisha. Bidada akamwambia nakupenda pia bana. E bana akamkumbatia kabisa na mchizi. Lakini kumbe haya maneno kipindi anayazungumza, Tunde alikuwa pembeni hapa. E bana kifuko chake alichokuwa ameshikilia ameweka tu vizawadi zawadi fulani amemletea bi mkubwa, amekitupa mpaka chini. Basi baada ya Chris kuondoka, bidada akawa ameketi na mchizi hapa, ikabidi kumwambia tu ukweli kwamba yeye hampendi kabisa na mtu anayempenda kwa sasa ni Chris tu. Hivyo mchizi apambane tu na maisha yake, atafute mtu mwingine sahihi wa maisha yake. Yeye ana mtu anayempenda. Hichi kitu kilimuumiza kweli kweli Tunde, maana rafiki yake mara kibao amekuwa akimsihi na kumueleza kwamba huyu mwanamke hampendi, alikuwa mgumu kumuelewa. Sasa leo ndo ameamini kupitia masikio yake kwa kusikia sauti kutoka kwa bidada kwamba hampendi na yeye ana mtu mwingine kabisa anayempenda. Hichi kitu kilimuumiza kweli kweli mshikaji. Basi mchizi hakuamini kile alichokisikia, ikabidi apige magoti na kumlilia bidada walau amsamehe kama kuna sehemu amemkosea. Lakini mtoto wa kike hakutaka kabisa kumsikiliza mchizi, na alivyomuona mchizi anaendelea kuwa king'ang'a, ikabidi amwepuke tu. Mwamba alilia kwa uchungu kweli kweli, yani hakukuwa na namna, ikabidi tu ajisepee zake kinyonge sana, kiasi ambacho kipindi anatembea barabarani akawa na mawazo mpaka akanusulika kugongwa na pikipiki. E bana chezea mapenzi. Mapenzi kweli yanauma kinoma noma yani. Sasa haya alipopata taarifa, akawa amekuja nyumbani kwa mchizi hapa na kumlalamikia kweli kweli na kumwambia kwamba alimwambia mara kibao sana achane na huyu mwanamke. Haiwezekani mwanamke anayempenda amsubirishe kwa muda mrefu kiasi hicho, afu anakuja boya mmoja tu siku mbili hizi anamkubalia anakuwa wake. Hajali ni kiasi gani mchizi amejitoa kwa ajili ya familia yake, namna gani mwamba amepambana kuhakikisha anaishi vizuri, lakini leo hii anamkubalia mtu baki tu aliyokutana naye siku mbili hizi hapa. Akamwambia mchizi wangu, sikiza nikwambie kitu rafiki yangu, achana na mambo ya kung'ang'ania mapenzi, tafuta mtu anayekupenda ili maisha yaendelee. Wanawake mbona wapo wengi, achana naye, tafuta mwanamke mwingine utampata anayekufaa. Lakini mwamba alijikuta analia kwa uchungu kweli kweli yani. Upande wa pili huku kwa Ajoke ndo kwanza yuko busy anachati na Chris. Bi mkubwa akaja mpaka hapa, ikabidi kumuuliza, wewe mbona mpaka leo sijamuona Tunde hapa nyumbani na sio kawaida yake? Dada akamwambia bi mkubwa kwamba nimempiga marufuku kuja hapa nyumbani kwetu, asije akaniharibia penzi langu. Bi mkubwa akamaindi kweli kweli. Sasa kipindi ana mind hapa, mara ghafla Chris naye huyu hapa. Mchizi alipofika akamsalimia bi mkubwa, lakini bi mkubwa hakuitikia salamu yake, ndo kwanza akampandisha na kumshusha. Mchizi akaona sio kesi, akamezea tu.
Baada hapo bidada akamsindikiza mwamba mpaka kwenye gari yake huku. Sasa wakiwa hapa kwenye ndinga, raia akawa amewacheki. Wakabaki wanashangaa kweli kweli, yani inawezekana vipi huyu bidada amwache mchizi aliyokuwa anampambania, anambeba mgongoni, anamsombea maji, afu amemwacha Solemba, amekuja kuwa na huyu mchizi mwenye mapesa kama yote. Huku shuleni Tunde anamwambia Ayo kwamba mimi nashindwa kuelewa. Sasa hivi kila sehemu nakopita watu wananisonta vidole tu na kunishangaa. Nadhani kama mimi ndo mtu wa kwanza kuachwa. Ayo akamwambia achana nao rafiki yangu, piga moyo konde, maisha yaendelee. Alafu nikwambie kitu, uko mtaani pia nimesikia tetesi kwamba wiki inayokuja Ajoke anaolewa. Hivyo achana nayo, chaolewe, maisha mengine yaendelee. Basi bana, mida fulani hivi ya jioni jioni, Chizi akiwa nyumbani kwake, mara ghafla akashangaa mama yake Ajoke huyu hapa amefika nyumbani kwake. Na huyu bi mkubwa ni mgonjwa, na ukiachana na kwamba ni mgonjwa, ni mzee kiasi kwamba hata utembeaji wake ni wa shida. Lakini amejikokota mpaka amekuja nyumbani kwa mchizi. Basi mchizi kabidi kumkaribisha. Bi mkubwa ikabidi kumwomba radhi kwa kila kitu kilichotokea. Mchizi akamwambia usijali mama yangu, mimi tayari nishamsamehe Tunde. Basi bi mkubwa akamwambia kwamba hata kama haya yametokea, naomba bado uwe mwanangu, mtoto wangu. Basi mchizi akamwambia usijali, mimi bado ni mwanao na niko pamoja na wewe kwa kila kitu mama yangu. Siku iliyofuata mchizi akiwa anatoka zake misele, akamkuta Ajoke yuko na Chris. Wanaenjoy kweli kweli penzi lao. Hichi kitu kikamuumiza kweli kweli mchizi. Mida fulani hivi akiwa ghetto, akawa anawaza kweli kweli yani nini afanye imradi tu Ajoke amkatae Chris na arudi kuwa wa kwake. Lakini akajikuta anaumiza tu akili yake. Ikabidi achukue simu ampigie rafiki yake. Hatujui nini kilizungumzwa. Basi siku iliyofuata tunamuona Ayo akiwa na Tunde wako ofisini kwa mwalimu mkuu. Sasa hapa kilichowaleta ni lile dili ambalo mwalimu mkuu alikuwa amempatia Ayo. Lakini Ayo akaona sio kesi, ili dili akaamua kumpasia rafiki yake. Lakini mwalimu mkuu alivyosikia hivi alikataa kata kata kwa sababu anazijua tabia za mchizi. Lakini mchizi kabidi kumuomba kweli kweli mwalimu mkuu na kumwambia kwamba yale yote aliyokuwa akiyafanya kwa sasa amebadilika na haitajirudia tena. Hivyo anamuomba mwalimu mkuu amsaidie kwa hili tu, walau aondoke mazingira haya. Basi mwalimu mkuu akafikiria, akaona sio kesi, ikabidi tu akubaliane naye. Basi Waswahili wanakuambia kwamba hayawi hayawi hatimaye amekuwa. Na ile siku ya harusi ya bidada pamoja na Chris ndio hii hapa, watu wakawa na enjoy kweli kweli yani. Lakini bi mkubwa anaonekana ana furaha kabisa yani. Lakini Mungu alisaidia, jambo likaenda vizuri kabisa. Upande wa pili huku kwa mchizi, naye tunaona anakusanya kila kilicho chake ili ajisepe zake. Baada ya hapo tunaona kweli bana mchizi yuko kwenye ndinga, ndio huyo anasepa zake kwenda town. Na Mungu akamsaidia akafika town salama, akapokelewa na hao walimu wa hii shule, wakamkaribisha vizuri sana. Huyu mzee ni mkuu wa shule, lakini upande wa pili hapa kuna huyu bidada ni mwalimu pia katika hii shule, ila yeye anaitwa Lili. Basi mshikaji akafurahi kweli kweli kwa ukarimu wao. Baada ya miaka 3 kupita, leo tunamuona Lili akiwa amekuja kwenye saluni moja hapa kwa ajili ya kujiweka sawa yani. Alipofika hapa, cha ajabu zaidi akakutana na Ajoke. Hao wawili kumbe ni mabesti na wanafahamiana vizuri kabisa. Basi ikawabidi wapige stori mbili tatu. Huyu bidada akamwambia Ajoke kwamba mimi tayari nimeolewa na nimeolewa miezi 6 tu iliyopita. Ajoke naye akamwambia mimi pia nimeolewa miaka 3 iliyopita. Basi ikawabidi kuketi ili wapige stori vizuri zaidi. Sasa walivyokaa hapa, Ajoke akamwambia kwamba nipo kwenye ndoa miaka 3, lakini kwa bahati mbaya zaidi sijafanikiwa kupata mtoto. Hivyo ndoa yangu imekuwa misukosuko kweli kweli na mume wangu ananichukia kweli kweli yani. Hiyo yote ni kwa sababu sijampatia mtoto. Basi bana, Lili akamwonea huruma kweli kweli shoga yake na akamwambia usijali, mimi kuna watu nawajua, nitapambana mpaka nihakikishe wanakusaidia ili upate mtoto. Basi Ajoke akafurahi kweli kweli kusikia hivyo. Baada ya hapo Lili akawa amemchukua Ajoke akamleta mpaka nyumbani kwake. Sasa maajabu zaidi walipofika hapa nyumbani, tunamuona Tunde ndo yuko hapa kwenye hii nyumba. Hii inamaanisha kabisa Tunde ndo mume halali wa Lili. Hichi kitu kilimshtua kweli kweli Ajoke. Basi Ajoke akashtuka kweli kweli kumuona mchizi. Lakini Lili hakuna anachokijua. Akamtambulisha bidada kwamba huyu ni rafiki yangu, lakini pia akamwambia Ajoke kwamba huyu ndo mume wangu. Ajoke akaonyesha kufurahi, lakini moyoni ameshtuka kweli kweli yani. Mida baadaye baadaye mchizi kabidi kumpigia mshikaji wake na kumuelezea kila kitu kilichoendelea. Rafiki yake akamwambia, sikiza nikwambie kitu mwanangu, kisha umemweleza mke wako kila kitu kabla mambo hayajaharibika. Basi Tunde akamwambia sawa, nitafanya hivyo. Upande wa pili huku kwa Ajoke mambo ni mabaya kweli kweli yani. Chris amerudi nyumbani, anampita Ajoke kama hamuoni. Chris, hata kama nimeshindwa kubeba ujauzito haimaanishi unidharau kiasi hicho. Chris akamwambia kwamba kama wewe umeshindwa, acha nitafute wanaoweza, hivyo pambana na hali yako.
Hichi kitu kilimuumiza kweli kweli Ajoke. Huku chumbani kwa Tunde tunaona akiwa na bibi wake hapa. Basi Lili ikabidi kumuelezea kila kitu ambacho anapitia rafiki yake ambaye ni Ajoke. Basi baada ya kumsimulia, mchizi naye akataka amsimulie kwamba yeye na Ajoke walishawahi kuwa wapenzi, lakini alivyokuwa anaanza kumsimulia akagundua tayari Lili kapitiwa na usingizi. Kabidi akaushe ile swala, atafute siku nyingine nzuri ili amwelezee kila kitu. Siku iliyofuata asubuhi na mapema tunamuona Ajoke huyu hapa nyumbani kwa mchizi. Na leo hapa nyumbani mchizi alikuwepo peke yake. Sasa Ajoke amekuja kujibebisha kwa mwamba na kumwambia kwamba kwa sasa yupo tayari kuwa naye, lakini mchizi hakutaka kabisa kusikia hilo. Bidada akajibebisha pale kweli kweli, akamwambia kama hatojali yuko tayari kumtunuku pale pale nyumbani kwake. Yani amemaanisha kwa sasa anamuhitaji kweli kweli yani. Basi mchizi kabidi kumkatalia pale. Sasa kipindi bidada anafosi, mwamba akawa amemshika mkono. Bidada akalia kiasi kwamba akagundua bidada ana maumivu kwenye huu mkono. Katika kutazama vizuri akagundua bana bidada ana kovu. Ikabidi kukaa naye chini na kumuuliza nini kinaendelea. Hapa bidada ndo ikabidi kufunguka ukweli na kumwambia kwamba Chris amekuwa ni mtu wa kumpiga mara kwa mara. Basi mshikaji akamwonea huruma kweli kweli na kumwambia kwamba itakubidi ukaripoti polisi, maana ukiendelea kukaa kimya ipo siku atakupiga na atakuumiza zaidi. After hapo nini, mchizi akafungua mlango akamwomba aondoke tu nyumbani kwake, maana yeye hayuko tayari kumchiti mke wake. Basi bidada ikabidi asepe pale, maana kilichomleta kimefeli bana. Mchizi kwa sasa hivi amebadilika kabisa yani. Siku iliyofuata tunamuona Ayo yuko nyumbani kwa mchizi hapa, maana mwamba alimuelezea kila kitu kinachoendelea. Mshikaji akamwambia, sikiza nikwambie kitu, yule mwanamke ni muuaji, tena ni nyoka kwelikweli yani. Kaa naye mbali, umenielewa rafiki yangu? Achana naye kabisa, michezo anayokuletea kaa naye mbali kabisa, sije kakuharibia ndoa yako. Sasa kipindi mchizi anaendelea kumwambia rafiki yake hapa, mara ghafla bidada akampigia simu, analia kwelikweli na kumwomba mchizi awai akamsaidie, maana mume wake anamtembezea kichapo cha kutosha. Lakini kumbe bidada ilikuwa ni drama tu, anataka mshikaji aende nyumbani kwake ili akamtunuku tu. Basi mshikaji aliposikia hizi taarifa akawa amenyanyuka pale ili aende. Ayo akasimama mbele yake akamwambia, rafiki yangu, nimeshakwambia yule ni mke wa mtu na yule bidada ni nyoka, angalia sana usije ukaingia kwenye matatizo, huu ni mtego, achana naye. Basi mshikaji kabidi kumuelewa rafiki yake na kukausha kwenda nyumbani kwa bidada. Sasa Ajoke alivyoona mchizi amegoma kwenda nyumbani kwake, akaamua bebe mabegi yake, ndio huyo hapa ametimba nyumbani kwa mchizi. Hapa anamwambia shoga yake kwamba mume wake amempiga kiasi kwamba ameamua aondoke tu aje akae hapa nyumbani kwa rafiki yake. Basi rafiki yake naye ikabidi amwambie mchizi. Mchizi naye akashangaa kweli kweli, mabegi vipi? Bidada akamwambia, usijali mume wangu, rafiki yangu mume wake amekuwa akimtesa sana, hivyo mimi nilikuwa naomba akae kwa muda hapa nyumbani kwetu. Mshikaji ikabidi kumwambia bidada kwamba tafadhali na kuomba chumbani mara moja. Walivyokuja huku chumbani, mchizi ikabidi afunguke ukweli tu kwa mke wake. Akamwambia kwamba huyu ndio yule mwanamke ambaye alijitoa kwa kila kitu, lakini mwisho wa siku alimnyanyasa na kumkataa hadharani kweupe kabisa, na hiyo ndio ilipelekea mpaka yeye kuondoka kule kijijini. Basi bidada alivyosikia hivi alimaindi kweli kweli na akachukia kinoma noma. Basi bidada akanyanyuka pale ili aende akamfukuze. Mwamba akamwambia usijali, mimi najielewa. Usijali kabisa, ondoa hasira, ondoa wasiwasi. Nina mpango wa kurekebisha kila kitu kikae sawa. Umenielewa? Basi bidada akawa amemuelewa mchizi. Siku iliyofuata walikuwa wanapata chakula kwa pamoja pale. Wakiwa wanaendelea kupata chakula, mara ghafla akasikia kuna mtu anabisha hodi. Basi bidada akanyanyuka akaenda kufungua. Anayeingia ni Chris. Sasa Ajoke alivyomuona Chris akashtuka kwelikweli, yani hakutegemea kabisa kumuona Chris hapa nyumbani. Lakini kumbe bidada alifanya kila mpango na kila aina, akawasiliana na Chris. Basi ndo Chris huyu hapa amekuja hapa nyumbani kwao. Sasa akiwa ameketi hapa, bidada ikabidi kumuuliza Chris ni kwa nini anamnyanyasa mke wake, anampiga, sababu ni nini haswa? Chris akamwambia pamoja na mapungufu yote na mke wangu kushindwa kunizalia, sijawahi kunyanyua mkono wangu nikampiga. Sasa hapa ndo tunagundua ukweli kwamba kumbe bidada alivyokuwa akija kwa mshikaji na kumlalamikia alikuwa anapaka makeup tu. After hapo nini, anaigiza kwamba mchizi anampiga na kumnyanyasa, ili nia na dhumuni awe na mchizi tu adeti naye ili maisha yaendelee. Basi Chris alivyosikia hivyo alimaindi kweli kweli, yani kiasi kwamba akadai kuanzia sasa yeye na Ajoke ndo basi tena, maana si mwanamke sahihi kwake. Haiwezekani aende kwa watu akazungumze maneno ya ovyo na akamzushia uzushi ambao hajawahi kuufanya kabisa yani, na kuonyesha amedhamiria. Walivyorudi nyumbani, mshikaji akamfukuza kabisa Ajoke nyumbani kwake. Basi Ajoke alijikuta analia kwa uchungu kwelikweli, yani kiasi kwamba akajuta kwa kila kitu alichokifanya, maana mchizi alimpendaga kwelikweli yani.
Lakini akamuona wa nini, akamtelekeza na akamfata mchizi mwenye mapesa kama yote. Mwisho wa siku ndo kimemuotea tena, hawamtaki tena, aende akaanze upya huko mtaani. E bana, ni noma kweli kweli yani. Na hapa ndio inakuwa mwisho wa mzigo wetu siku ya leo. Lakini nipende kukukumbusha wewe ambaye ni mara yako ya kwanza unatembea chaneli yetu, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare. Zaidi na zaidi, bofya alama kengele ili uwe wa kwanza kutazama kila kazi kali pale ambapo tunaziachia mwanangu. E bana, na kukubali sana zaidi ya sana shabiki yetu. Niliyekuletea simulizi siku ya leo, langu jina ni Lamfel.